Utagunduaje kwamba neema ulionayo inaongezeka? Kuna matunda 9 ya Roho utaona kila siku yanaongezeka kwenye maisha yako. Utakuta tunda la upendo linakuwa na nguvu, tunda la furaha linakuwa na nguvu. Kwa nini? Ile roho ya neema inapoongezeka, upendo wako unakuwa mkubwa kwa Mungu kwanza, alafu kwa kila mtu. Mwambie jirani yako, unatakiwa uwapende hata maadui zako. Biblia inasema kwamba tuwapende, sio tunasema tusiwalaani. Japo najua wengine leo wanaombea maadui zao wafe, lakini nikuambie sio mpango wa Mungu maadui zako wafe. Wanatakiwa waishi, alafu wajue kwamba wewe sio wa kawaida, wewe ni mtu tofauti na wao, wewe umechaguliwa kwa agano la neema.
Amen. Amen.
Unajua agano la neema siku zote halina chuki, kwa maana jinsi Mungu alifanyaje, na Mungu mwenyewe kumbe ni nini? Ni upendo, aliupenda.
Upendo.
Sasa unapotaka hili tunda, hii roho ya neema iongezeke katika maisha yako, ingia katika mfumo wa akili zako na moyo wako. Hivi upendo wako ukoje? Ama unapenda tu wakati mambo ni mazuri? Kuna saa zingine mambo yatakukalia vibaya, kuna saa zingine utakuwa na madeni, kuna saa zingine huyo mtu unayempenda atakukasirisha, lakini unapaswa kumpenda hata kama hajakidhi vigezo, kwa sababu tayari wewe ndani yako una roho ya neema inayokuwa.
Amen. Amen.
Leo tuna watu wengi ambao wakishagundua huyu ana matatizo haya, wengi wanatengeneza kumwacha. Watu wenye roho ya neema wakiona tatizo hawakimbii, wanakusanyika kulitatua.
Amen.
Dunia hii ya leo imejaa watu ambao wakigundua wewe na ABCD mbaya hawawezi kuwa karibu na wewe, maana hawataki nuksi, hawataki mikosi, hawataki kuwa pamoja na wewe, maana wewe ni kahaba, wewe malaya. Lakini watu wenye roho ya neema wakikaa na kahaba wanambadilisha, wakikaa na mlevi wanambadilisha, hawawezi kumtoa nje, wanamuogesha ili afanane na wao, wanamvuta.
Hallelujah. Amen.
Watu wenye roho ya neema, upendo usitiri nini? Wingi wa nini? Wa dhambi. Kwa nini Wakristo wengi tunapigana? Kwa sababu roho ya neema haijakuwa. Kwa nini tunachukiana? Kwa sababu roho ya neema haijakuwa. Roho ya neema ikikua, mwenzako ukiona anaungua moto unaenda kuzima, kwa sababu unamjua yeye ni kiungo cha mwili. Mwambie jirani yako, mimi ni kiungo chako, wengine ni jicho lako, wengine ni mguu wako, wengine kidole chako. Usianze kuwachukia kwa sababu ya ufupi. Usidhani yeye ni kidole kidogo kwenye mwili, mwache. Mwingine anaweza kawa mrefu, yeye ni kidole kirefu, mwache na urefu wake. Mwingine kinene, mwache ni kidole. Wote tunahitajiana. Mapungufu yetu ndio yanatukusanya pamoja. Roho ya neema haioni mapungufu. Mahali penye mapungufu ndipo wanashikamana ili waweze kushika kitu chenye nguvu. Vidole hivi vitano havilingani, na zikilingani kwa sababu gani? Nguvu za hivi vidole ni kutofautiana saizi. Usinione niko hivi, mimi ni kidole kimoja wapo ambacho tukishikamana shetani lazima aachilie, chawi lazima uondoke. Tukishikamana hakuna kitakachotushinda, kwa sababu sisi ni vidole, sisi ni viungo. Leo nina madeni lakini sio ya milele, ya kesho ni mengine. Roho ya neema haibagui.
Amen.
Mwambie jirani yako usimbague mwenzako. Hajavaa wigi usimbague, ana kilemba usimbague, ana kipara usimbague, anavaa ovyo ovyo, wewe kaa naye tu hivyo atakufaa mahali. Wewe kaa naye atakufaa tu mahali. Wewe enda naye tu taratibu atafaa mahali. Saa zingine naambiwa huyu hafai, lakini mimi namuona anafaa. Maka anayerekebisha sio Lukumay, iko neema, iko neema, iko neema. Atalewa leo lakini sio milele, ataanguka lakini sio milele. Bado mwanangu atasimama siku moja, atasimama na kuhubiri Injili, atakuwa mtu wa habari njema. Usinikatie tamaa, neema inafanya kazi.